Uhali gani mwanamichezo, natumai u mzima wa afya. Hii leo jambo kubwa ni diwani wa kata ya Kariakoo jijini Dar es Salaam Haji Manara amewasihi waamuzi nchini kutenda haki na usawa katika michezo wanapokuwa uwanjani ili kuondoa sintofahamu ambazo zimekuwa zikijitokeza. Manara ameeleza hayo leo wakati akizungumza na waandishi wa habari, ambapo ameongeza kuwa upendeleo katika michezo sio kukataa penati pekee, bali hata baadhi ya matukio yanayotokea uwanjani yamekuwa yakiibua mijadala ambayo inaharibu taswira yote ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Hivyo wanapaswa kuchezesha mpira kwa kufuata misingi na kanuni ya haki uwanjani. Msikilize diwani wa kata ya Kariakoo Haji Sunday Manara.
Swali lako ni zuri sana. Bodi ya ligi iendelee kusimamia mpira kwa misingi ya haki na isijigeuze bodi ya uendeshaji, ijigeuze kweli. Sorry, sio bodi, kamati ya saa 72 isijigeuze kamati ya uendeshaji, ijigeuze kweli kamati ya saa 72. Nadhani mnanielewa kwamba tukio linafanyika ndani ya masaa 72 lifanyike maamuzi, sio hili linakuwa ndani ya masaa 72 lingine linakuwa jana. Juzi mimi naangalia mpira, si unajua Ramadhani hii ukiwa una mahali pa kwenda jioni, kama una darasa basi unaangalia mpira. Umeona jana ile mechi labda refa alipitiwa, lakini ukiangalia ile ni penati wamenyimwa wale Singida, kuna moja ndo kabisa, lakini inawezekana binadamu anapitiwa, waamuzi nao ni binadamu. Na hizi club kubwa hizi, jana nilisema mahali kwenye group letu moja la Yanga, akasema unajua sisi club kubwa za Tanzania, Yanga na Simba, kwa hapa Tanzania zikicheza na timu nyingine, ukiangalia kwa jicho, sio mshabiki, yani ukaangalia, sio wewe, sio Yanga wala Simba, ukaangalia kwa jicho tu lingine, kama mtu ambaye huna timu, unaona kuna favor nyingi zinapata. Sio maneno ambayo yanafurahisha sana kutoka katika kinywa changu, lakini ni fact. Sisemi zinapendelewa, lakini ukiangalia favor unazopata club za Simba na Yanga hapa Tanzania kwenye ligi yetu na kombe la FA ni kubwa kulinganisha na timu nyingine zote. Wanapata favor hizo kwa miaka mingi, sio labda sasa hivi, miaka mingi, narudia, kabla mimi kuwa msemaji, hata huko nyuma Simba na Yanga zinapata favor. Wakati mwingine mtu aseme hawa wanahongwa marefa, hapana. Hawa waamuzi nao wana ile kwamba Yanga, kwa sababu nao binadamu, hii Simba uoga chesha mechi ya Simba na Yanga ndo kidogo, na ndio maana tukicheza na Giants wenzetu Ahli, Mamelodi, Esperance, Wydad wakipata favor kuliko sisi, nasema hii Mungu kama anatulipia hivi. Sasa sisi tunawafanyia hawa wadogo hapa, tuko ustazi, maji maji, Pamba, hata Azam. Azam kusema kweli kwa Simba na Yanga amekuwa mhanga mara nyingi. Tunaogopa tu kusema hivi, haipendezi sana, lakini lazima tukiri kwamba tunawapa favor nyingi Simba na Yanga waamuzi kuliko timu nyingine. Tukiri tu, haifurahishi kutamka, lakini ni fact. Wewe angalia tu mechi labda ya Simba ya ligi au ya Yanga ya ligi, favor sio kukataa penati tu au red card, sema red card, zile incidents za uwanjani tu, nusu kwa nusu, refu dakika, wakati mwingine mechi inatakiwa ishe Kuna dakika 5 zimeongezwa kwa sababu mkubwa mmoja anatakiwa ashinde na sio dakika 10 baada ya 13. Mara nyingi nimeshuhudia na nyinyi mashahidi, timu zote mbili, favor hii hapati Simba peke yake wala hapati Yanga peke yake, zote mbili. Sasa wito wangu kwa waamuzi waendelee kutenda haki bila kuzionea haya hizi Giants, sababu wakizionea haya ndio wakenda wakikutana na wanaume huko walioishika kafu, na mtu anambia bwana, ile kafu imeshikwa na Berkane. Kuna mtu kanaambia rais wa Berkane ndio huyo huyo, si makamu wa rais wa kafu. Unategemea nini? Kijana favor anapewa mwenzio tu Ali. Kwa hiyo mimi wito wangu waendelee kuchezesha kwa kufuata misingi ya haki ili bingwa atakayepatikana apatikane kwa haki. Ingawa naamini kwa situation iliyopo sasa hivi naiona chances za Yanga ku dominate ligi ya Tanzania bado ipo, ingawa Simba wamebadilika, wameleta wachezaji wazuri. Wale Yanga wenzangu wasema nikiwasikia wachezaji wa Simba na mimi nimekuwa Simba, fine. Lakini Gueye si nani yule mchezaji mzuri. Chama ameleta kitu tofauti, amewapa kitu, naona Chama ndio yuko compose, lazima ina kishi kidogo, haingii katika matukio, anachezea kwenye laini yake, akitoka hapa kushoto na anapenda kushoto, anavizia katika eneo lake, akiuzima hivi anakuja tena anaachia, na anajua mashimo. Amewapa kitu tofauti, wameleta wachezaji ambao wamewasaidia, amewasaidia kusema kweli. Unaona kuna kitu wanacho, ingawa bado hawana ile speed na ile Young Africans, kuna ile spirit ya kiyanga Yanga ile bado inaendelea kuiona, na chances ukiniuliza sasa hivi nawapa Young Africans kushinda ubingwa.
Manara ameeleza hayo leo wakati akizungumza na waandishi wa habari, ambapo ameongeza kuwa upendeleo katika michezo sio kukataa penati pekee, bali hata baadhi ya matukio yanayotokea uwanjani yamekuwa yakiibua mijadala ambayo inaharibu taswira yote ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Hivyo wanapaswa kuchezesha mpira kwa kufuata misingi na kanuni.